Msomaji, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Kamera iko sawa? Sasa imani ya Uislamu imejengeka katika nguzo sita. Unapomwona Muislamu, imani yake imejengeka katika nguzo sita. Hebu nichukulie hicho kitabu chini hapo, hicho kitabu cha green kinaitwa Tafsiri ya Sura 10 za Mwisho katika Qur'an, hiyo ya green hiyo hiyo hiyo. Nifungulie ukurasa wa 83, nisomee fungu nambari 4. Ukurasa wa 83, nisomee fungu nambari 4. Kuna swali linaulizwa hapo, inasema kitu gani?
Imani ni nini?
Yaani tunauliza swali, imani ni nini? Ehe.
Na nguzo zake ni ngapi?
Kumbe tunaulizwa imani ni nini na nguzo zake za imani ni ngapi? Si ni sawa msomaji?
Naam.
Anaenda kwenye jibu hapo chini. Imani inasema nini?
Inasema nguzo za imani ni sita.
Kumbe Mtume Muhammad aliweza kufundisha nguzo za imani ya Kiislamu ni ngapi?
Ni sita.
Ya kwanza,
Mtume Mwenyezi Mungu
endelea. Endelea Mtume.
inasema Mtume Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani
Mtume Mtume wa Mwenyezi Mungu amfikishie rehema na amani.
amezitaja nguzo hizo katika kauli yake isemayo kuwa
Kumbe Mtume hizo nguzo sita za Uislamu aliweza kufundisha katika kauli yake akisema nini?
imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu,
Kumbe imani, nguzo ya kwanza imani ni kuamini nini?
Mwenyezi Mungu,
Kumbe nguzo ya kwanza ya Uislamu ya imani, ili imani yako Muislamu iwe sawasawa, lazima uamini nini?
Mwenyezi Mungu,
Umwamini Mungu mmoja, si ni kweli?
naam, na malaika wake,
Ya pili, kumbe uamini na nini tena?
na malaika wake, na vitabu vyake,
Ya tatu, oh, kumbe uamini vitabu vya nani?
vitabu vya Mwenyezi Mungu,
Tutakuja kuangalia hivyo vitabu ni vitabu gani, sawa eh? Sasa imani ya nne inasema nini?
mitume wake
Kumbe tuamini na kina nani?
na mitume wake.
Sasa simama hapa msomaji, naona hali ya anga imeanza kubadili, lakini sasa imani ya kwanza tumeambiwa tumwamini nani?
Tumwamini Mungu,
Na imani ya nne tuamini kina nani?
tuamini mitume.
Kumbe vitu viwili, wa kwanza kuaminiwa ni Mwenyezi Mungu, kisha hii imani nataka nitoe imani ya nne niambatanishe na imani ya kwanza, kisha niweze kuelewesha watu kupitia vitabu viwili. Sasa tunaambiwa kwamba imani ya Uislamu kwanza ni kuamini Mwenyezi Mungu mmoja na kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Sawa msomaji eh?
Na
Sasa nisaidie Qur'ani 2:177. 177 inasemaje?
2:177 inasema 2:100, sio wema tu,
Twende 77. Sio wema huo tu,
sio wema tu huo peke yake,
yaani sio wema huo tu peke yake,
huwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki
kwamba Waislamu katika swala mnaelekeza nyuso zenu katika upande wa mashariki na magharibi.
na magharibi katika kusali.
Kumbe wema sio kusali tu. Ehe.
Yako na mema mengine,
Kumbe wema kwa Uislamu sio tu kutekeleza swala, lakini yapo na mema mengine ambayo wanadamu wanastahili kufahamu. Mema mengine ni yapi?
bali wema hasani wa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu,
Bali wema hasa. Kumbe wema ni kumwamini nani na nani, alafu na nani?
Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii.
Maliza. Kumbe wema ni kumwamini Mwenyezi Mungu, uamini malaika na uamini vitabu vya Mwenyezi Mungu na uamini kina nani?
Manabii.
Nisaidie Qur'ani 2:136
2:136 Al-Karim inasema, semeni nyinyi Waislamu,
inasemaje? Twende. Semeni nyinyi Waislamu,
waambieni Mayahudi na Manasara,
waambie Mayahudi na Manasara,
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa,
Waambieni nini? Kumbe Uislamu sharti unamwamini Mwenyezi Mungu mmoja Na yale Mwenyezi Mungu aliyoteremsha.
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Kumbe maandiko, maneno yaliyoteremshwa kwa Nabii Ibrahimu, Waislamu tunayaamini.
na Ismaili
Yale ambayo Mwenyezi Mungu alinena na Ishmaeli, Waislamu tunayaamini.
na Isaka
Yale ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza na Isaka tunayaamini.
na Yakobo
Yale ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza na Yakobo tunayaamini.
na kizazi chake Yakobo,
Kizazi chake Yakobo, yani wale wana wa Israeli, yote tunayaamini.
na waliopewa Musa
Na yote yaliyopewa Musa na Yesu, yote tunayaamini.
na Yesu na Isa na pia yale yaliyopewa manabii wengine kutoka katika Mola wao.
Na Yesu, hiyo ndio imani ya Muislamu. Yani hayo yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hatutofautishi baina yao yote
Muislamu hatofautishi baina ya yeyote katika hayo yote, hao ambao umewatajiwa kwamba Musa, Yesu, Daudi, Ismaili, Yakobo, yani Muislamu sisi hatutofautishi yeyote, bali wote tunawaamini.
katika hao wote tunaamini, tunawaamini wote.
Kwa maana Muislamu ukimuuliza habari za Yesu atakuambia kwa kisawasawa, ukimuuliza habari za Musa atakuambia kwa kisawasawa, ukimuuliza habari za Daudi atakuambia kwa kisawasawa.
Naam,
Lakini sasa
ndio mwalimu, naona imebidi karibu vitabu.
no, lakini ni fadhila za Mwenyezi Mungu.
Naam,
Nafikiria tutafungia hapo leo, Tufungie hapo.
naam mwalimu.
Kwa hivyo ni ufunguzi tu.
Kesho.
Kesho tutakuwa tunaendelea na mafundisho ambayo yatafuata. Leo imekuwa ni ufunguzi tu, na leo tumeanza kwa kuchelewa, lakini kesho huenda tukaanza mapema ili kuweza kufafanua haya mambo watu waweze kuelewa. Lakini mikutano yetu huenda ikaonekana tofauti na mikutano ambayo imekuwepo awali, kwa sababu mikutano yetu chochote ambacho unasema lazima tukuulize ushahidi umetoa wapi. Ndio maana tumetembea na sanduku zima la vitabu ili usije ukadanganyia chochote. Yaani chochote ambacho unauliza, tunauliza ushahidi umetoa wapi. Ndio maana mikutano yetu kwa mara nyingi inakuwa tofauti na mikutano mingine ambayo inafanyika au inayoendelea katika sehemu zingine na katika masoko na sehemu zingine za ibada. Sisi imani yetu imejengeka kwa vitabu, na ndio maana tulikuwa tunafafanua. Kitu cha kwanza, imani ya Muislamu ni kumwamini Mwenyezi Mungu, na ili umwamini Mwenyezi Mungu lazima uamini kile ambacho aliteremsha, na ili uamini kile ambacho aliteremsha ambacho ni vitabu, lazima uamini wale walioteremshiwa hivyo vitabu ambao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfik. Mwalimu, nitakualika uweze utoe shukrani, alafu uambie watu jina lako, kwa sababu watu hawajakufahamu wewe ni nani, umetoka wapi. Ni vyema pia waweze kufahamu, ili kwa sababu wanadamu mawe ndio haikutani. Huenda ukakutana na mtu akakwambia nilikuona sehemu fulani, lakini umesahau kujitambulisha jina lako. Kwa hivyo utawaambia watu wewe unaitwa nani, baadaye utatufungia kwa dua.
Naam mwalimu, kwa kujitambulisha nitaomba mwalimu utajikaza unisomee 5:19 Yakobo ili nijitambulishe, tuwe ni wenye kufunga kwa dua. Naona hiyo imekazana. Haya, hiyo tu. Kwa hivyo mimi kwa majina naitwa Ali Hassan almaaruf Profesa. Mimi natoka Lubao Kabras kule Malava. Ninatoka Malava kule Kabras. Kwa majina naitwa Ustad Al-Ustad Ali Hassan almaaruf Profesa. Tunawakaribisheni katika mdahalo huu ya mafundisho. Hapa tunakubali maswali na pia ikiwa kuna mtu anaweza akafundisha pia tunampatia nafasi ya kufundisha. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin, amin. Tukutane Allah. Inshallah kesho mapema saa 10 itatupata kama tayari tumeanza. Tunawakaribisheni nyote, asanteni.